Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, kama unavyoona hapa ni Rais wa Rwanda Paul Kagame na Rais wa Kongo Felix Etienne Tshisekedi. Hawa wamekutana nchini Qatar katika mji wa Doha katika kuongea kwa ajili ya kutafuta suluhu au kutafuta amani ndani ya taifa la Kongo, kwa sababu siku zote tunakumbuka the way ambavyo Tshisekedi amekuwa akimlaumu Paul Kagame na serikali ya Rwanda kuwafadhili M23, kuwa mauaji yote yanayoendelea ndani ya taifa la Kongo, basi mfadhili nyuma ya umwagikaji damu huu Tshisekedi amekuwa akilaumu Rwanda, madai ambayo Rwanda imekuwa ikikanusha na hivyo kwa namna hivyo. Na lakini pia tukaona mataifa mbalimbali kutoka nje ya Afrika yaliyokuwa na ushirikiano na Rwanda yakatia vikwazo vingi sana. Alafu aliyekuwa na injinia vikwazo hivi kwa taifa la Rwanda basi sio mwingine ni Ubelgiji. Ubelgiji ndo alikuwa na injinia vikwazo hivi kuwa mataifa mbalimbali yaweze kuweka vikwazo kwa taifa la Rwanda kwa sababu ya kufadhili mauaji ya ndugu zetu yanayoendelea pale Kongo bila kujali wewe ni nani. Kwa hiyo haya yote yakawa yako namna hiyo. Lakini kuna kitu so special kuhusiana na Felix Tshisekedi ambacho mimi ninakiona kiko very special and very fun kwa Rais Etienne Tshisekedi. Amani inayozungumziwa Afrika hataki. Yaani hata mufanye nini, amani yoyote au mazungumzo ya amani yanayozungumziwa Afrika, rais wetu huyu Felix Tshisekedi hataki hayo mazungumzo. Lakini mazungumzo ya amani yatakayozungumzwa nje ya Afrika, mazungumzo haya Felix Tshisekedi yuko tayari. Ninaongea hivi kwa sababu ninakumbuka mwanzo wakati hapa nina chambua kidogo kuhusiana na kuwa ukumbuke Felix Tshisekedi aliitwa na East African Community na mwenyekiti wa East African Community ambaye ni William Ruto. Mkutano ulifanyikia Kenya, lakini Tshisekedi alikataa kuhudhuria huu mkutano. Alisema hawezi kukaa meza moja na adui yake ambaye ni Paul Kagame. Lakini Kagame alikuwepo kwenye ule mkutano. Waliitwa tena na SADC kwa sababu Kongo ni mwanachama wa SADC. Na kwenyewe pia Tshisekedi alikataa, alisema hawezi kuhudhuria kwenye ule mkutano, hawezi kukaa meza moja na adui yake. Aya, wakaitwa Dar es Salaam ambapo sasa East African Community pamoja na SADC walikaa. Tshisekedi bado aligoma, akasema hawezi kuhudhuria kwenye huu mkutano, ingawa hapa kidogo alilegeza kwa kumtuma mwakilishi waziri mkuu wa Kongo, yule mwanamama yule. Lakini kukafanyika tena mkutano mwingine wa AU, mkutano wa African Union pale Ethiopia, pia bado Tshisekedi hakuenda. Lakini hizi mara zote alikuwa anaenda nje ya Afrika, mara yuko Ujerumani, mara yuko huku. Kwa hiyo matokeo yake yakawa hivyo. Na tunakumbuka mara mwisho, niwakumbushe tu, na napenda kuongelea hili sana kwa sababu ya the way ambavyo mimi nilikuwa naongea kuwa mgogoro wa Kongo ulipofikia sasa hivi, ninadhani ungehitaji zaidi political solution kuliko kuendeleza vita, kwa sababu kuendeleza vita ni kuendeleza mauaji ya watu waendelee kuuana. Lakini misimamo hii yote Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Etienne Tshisekedi alikataa. Alisema kuwa hapana, na maadhimio yaliyokuwa yameadhimiwa kwenye huu mkutano wa East African Community na SADC uliofanyikia Dar es Salaam, waliadhimia kuwa inabidi sasa wakae mezani wayaongee. Tshisekedi alisema sikai mimi na magaidi, tukakaa tukayaongea. Aligoma, alikataa, na watu wakapongeza. Umeona, sasa yes, huwezi ukakaa na watu meza moja ambao wameendelea na mauaji na nini. Juzi hapa Tshisekedi kalegeza msimamo, akasema sasa nafikiri naweza nikaongea na M23. Lakini watu wakashangaa. Kwanza, jambo la Kwanza, jambo lililowafanya wazalendo waendelee kupambana ni pale ambapo Tshisekedi alionyesha nia ya kukataa kuongea na Waafrika wenzake, ingawa wengine wanasema kuwa miongoni mwa Waafrika hao hao wengine ni marafiki zake na Kagame. Sasa utampangia mtu asiwe na urafiki na mtu fulani? Lazima sasa, yani huwezi ukampangia mtu. Kwa sasa ndo maana alikataa. Sawa, hata kama alikataa. Sasa mbona wapo nini? Wapo Qatar. Mbona wanaongea? Yani Tshisekedi na Kagame ambaye amekuwa akimkwepa kwepa. Yani Tshisekedi amekuwa akimkwepa Kagame, hataki kuonana naye. Mbona wamekutana Qatar? Wanajadiliana kule Qatar. Mbona wamekutana? Yani nataka unielewe ni nini hasa. Ndio maana nimesema kuna kitu kiko very funny kulingana au kuhusiana na rais wetu wa Kongo Felix Etienne Tshisekedi. Yani ndivyo hivyo sasa. Kwa hiyo hili likawa hivyo, watu wengi wakawa wameongea hivyo. Sasa nimeshangaa kidogo kwa sababu suluhu inatakiwa ipatikane Afrika. Waafrika ndio wakae, na Waafrika hawa wamejaribu kufanya suluhu ya kila namna ambayo Tshisekedi alikuwa ameikataa. Lakini mwisho wa siku Tshisekedi anakubali waende wakakutane na Paul Kagame nje ya bara la Afrika, kule ndio waongee mustakabali wa amani ya Kongo. Sijui ndugu zangu, naombeni, yani ukiachana tu ile, maana kuna watu wengine unajua tuna ile tunaweka sasa mapenzi mbele ya mimi hapana, mimi rais wangu ni Tshisekedi, mimi ninampenda, kwa usimseme, simsemi, lakini tunajaribu kuchambua tuweze kuona kwa nini vikao ndani ya bara la Afrika hataki, lakini vikao nje ya bara la Afrika yuko willing kuongea. Kwa sababu yani ni kitu gani hasa ambacho, maana wengi walisema wanaogopa, alikuwa anaogopa akija kwenye vikao kama hivi alafu akirudi Kongo akute Kongo imepinduliwa. Lakini wakati vikao huku vinaendelea, bado rais wetu wa Kongo Tshisekedi hakuwa ndani ya Kongo, alikuwa yuko Ujerumani. Ujerumani ndio alienda kuongelea akiishutumu Rwanda, akiwashutumu na watu wengine. Lakini kumbuka wakati yuko Ujerumani kula anaongea kwenye huo mkutano wa sasa, mkutano wa amani, wakati anaongea tayari hapa Bongo kuna mkutano ambao okay, hatukatai kwamba hakuja, it's okay, lakini kwa nini sasa mimi kinachonishangaza kidogo, kwa nini suluhu nje ya bara la Afrika Tshisekedi anaenda, au mkutano wowote unaojadili masuala ya Kongo nje ya bara la Afrika rais wa Kongo anaenda, lakini yanayojadiliwa ndani ya Afrika hataki kuhudhuria? Yani ndio iliyokuwa inanipa shida mimi, ndugu zanguni, nataka mnielewe katika uchambuzi wangu. Ni kwa nini ninaongea hivi, kwa nini inampa shida ndani ya Afrika lakini nje ya Afrika anakubaliana. Sasa yuko Doha Katari. Doha sio Afrika, Doha ni falme za Kiarabu. Yuko huko huko, amekubali aende akaonane na yule anaye mlaumu mbaya wake siku zote ambaye ni Paul Kagame. Lakini wakati wote huu Paul Kagame ndio alikuwa anamwambia Tshisekedi, njoo tukae chini tuyaongee, tuyazungumze, kwa sababu naangalia zaidi kwa jicho la Kiafrika zaidi. Mwisho wa siku sisi wote ni Waafrika, pasina kujali makabila yetu, pasina kujali matabaka mbalimbali. Ndio maana kwa naangalia kwa jicho la Kiafrika, naomba nisihukumiwe kwa watu wengine kwa sababu mtu hampendi mtu fulani. Nisihukumiwe kwa sababu kuna mtu hampendi rais wa Kongo Tshisekedi. Nisihukumiwe kwa sababu kuna mtu hampendi Paul Kagame rais wa Rwanda. Nisihukumiwe kwa hilo, naomba tafadhali. Niko naangalia kwenye Uafrika zaidi kwa sababu Rwanda ndio imekuwa ikishutumiwa kuwafadhili M23, ambapo shutuma hizi rais wa Kongo alikuwa amezitupa sana. Okay, rais wa Rwanda Paul Kagame akasema sasa, ndugu yangu bwana Tshisekedi, njoo tukae mezani tuyazungumze, manake nafasi ya mazungumzo ipo. Tshisekedi aliondoa uwezekano wowote wa kukaa mezani kuyazungumza kati ya yeye na Paul Kagame. Lakini nje ya Afrika Tshisekedi yuko fine kwenda kuzungumzia huko. Sasa alichokuwa nakikataa mwanzo kilikuwa ni kitu gani? Ndugu zangu, ni lazima tuweze kujua mwisho wa siku sasa ni nini hasa hiki ambacho Tshisekedi anachokifanya. Hebu naombeni nyinyi wenyewe tuweze kujadiliana ni nini ambacho rais wa Kongo anakifanya. Hatusemi kuwa anakosea, lakini kuna mambo lazima tuyaangalie katika picha pana zaidi ili tuweze kuelewa ni nini sasa kinachofanyika. Kweli vikao vikaamuliwe nje ya Afrika? Kweli watu kutoka nje ya Afrika ndo waje watuamulie migogoro huku? Na migogoro viongozi wetu wa Afrika kila wakisema kuwa tukae jamani tuyazungumze, wewe hautaki.
Lakini mwenzako kwenye vikao hivi vyote yupo. Unaona mahali ambapo Kagame alikuwa anachukulia ushindi. Maana kwenye hivi vikao vyote Kagame kahudhuria, yupo, ambaye anashutumiwa na ambaye pia alitoa wito kuwa wewe nani Tshisekedi, sisi ni ndugu, hebu tukae chini tuyaongee. Ndio maana mliona Paul Kagame wakati anaongea akiwekea vikwazo Ubelgiji, alisema hawa Wabelgiji wanatukosanisha sisi na mataifa ya jirani. Okay, mambo mengine nimesema hatutaki kuyaangalia sana hayo. Mimi nipo kwenye jicho la Kiafrika zaidi, kwenye Uafrika wetu zaidi, kujaribu kuangalia katika swala hili. Kwa hiyo ndio haya sasa ambayo yamenishangaza kidogo kumuhusu rais wangu Felix Etienne Tshisekedi. Vikao ndani ya Afrika hataki kabisa, lakini vikao nje ya Afrika yuko radhi wakakae huko nje ya Afrika. Sasa unakaa unajiuliza, amani ya Afrika ikaamuliwe Doha, Qatar, badala ya hapa? Na hawa viongozi wa Afrika wa hapa wamejitahidi sana ili kuwe na amani, ili watu waache kuuana, wakaweka mpaka maadhimio ambayo Tshisekedi alikuwa anayakataa, leo ameyakubali, lakini nje ya Afrika. Ndugu zangu ni mnaonifuatilia, naombeni maoni yenu kuhusiana na hili. Nawaombeni sana maoni yenu kuhusiana na hili, wanaokuwa Mwafrika wote. Tunaombeni maoni yenu kuhusiana na hili. Ili mnalionaje onaje? Vikao vyote Tshisekedi ndani ya Afrika amekataa, lakini nje ya Afrika amesema yuko radhi na tayari yuko kule Doha, Qatar, wanaongea kuhusiana na kusitisha vita Kongo. Na hivi vikao vyote vya Afrika vilikuwa vinamuita ili wajadiliane ni namna gani ya kumaliza huu mgogoro, kuutatua huu mgogoro unaoendelea mashariki mwa Kongo, lakini alikataa. Mwisho wa siku amekataa, anakuja kukubaliana na kitu ambacho kwenye ule wakati aliokataa ndugu zetu wengi wameshakufa tayari, umwagikaji damu tayari umeshafanyika tayari. Ndio maana umeona wazalendo wakasema hapana, wewe mwanzo ulikataa, leo unakubali, sisi tunasonga mbele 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 yao. Kwa hiyo ndio haya nikaona tuweze kushirikishana na nyinyi ndugu zanguni wanaukua Mwafrika, tuweze kuulizana hapa, hii ni nini kwa rais wetu wa Kongo Felix Etienne Tshisekedi? Kwa nini vikao ndani ya Afrika hataki? Kwa nini anataka vikao nje ya Afrika wakati wenzake vikao vyote tunataka tufanyie Afrika? Kwa sababu mambo ya Afrika ni bora yakajadiliwa na Waafrika wenyewe, yakamalizwa na Waafrika wenyewe, kwa sababu nje ya Afrika mimi siamini hilo, siliamini. Ndio maana ninaongea hivi, siamini suluhu ya Afrika ipatikane kutoka nje ya Afrika, kwa sababu watu wote ambao wanafaulu ni kwa sababu suluhu zinapatikana ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo ndio maana asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, mtatuachia maoni yenu kwenye comment ili limekaje kaje. Tunawashukuru sana.